Sema kijana, sikiliza.
Ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Samahani bosi, mimi nilikuwa nimekufuata mpaka kwako sijakukuta. Lengo la kuja kwako nilikuwa nakuja kuomba msamaha kwa sababu hatujakaa sawa, ni muda mrefu kidogo, na nimekuja kugundua kwamba Dikla ndo alikuwa anatufanya tushindwe kuelewana mimi na wewe.
Kijana, nani amekwambia hiyo mambo kabisa? Eti. Na umeongea tu hapo nasema si Dikla, Dikla amefanya nini? Nani amekwambia hicho kitu? Mimi pale si nikwambia kuwa na amani kabisa. Leo unasema si yeye amekwambia kwamba kuna nini ndo tunagombana mimi kisa na yeye. Hapana. Mimi sio siwazi hivyo vitu mimi. Mbona unakuja kunizalilisha hapa barabarani? Si unaona juzi kati ametoka mke wangu hapa. Sasa mimi yaani mambo mengine siwazi kabisa. Sawa? Ama damu mimi sasa sitaki sasa nani sasa zangu sasa mke wangu sasa nashinda kila saa sasa mambo sitaki kabisa.
Mimi nakuomba unisamee bosi wangu, tuendelee tupige kazi tu pamoja. Si umenielewa bosi wangu?
Kijana nitakufikiria, lakini na kitu kingine kuna sema si kuhusu nini Dikla, mambo achana nayo kabisa. Kusikia mtaani tu wewe yapotezee make sio ya kweli kabisa. Wazi kabisa mambo. Sawa. Na wewe usifikirie sana yani nini na nini na nini unanyaje kwanza. Una nini una tumetulia hapa ni kwa nimekaa na bibi yangu hapa. Umeona? Sasa kuja niambia mambo kama hayo. Mambo madam sitaki kabisa, unanizalisha mimi kijana. Eti.
Naomba unisamee tu bosi. Nilipojua kwamba Dikla ndo chanzo cha ugomvi wetu, mimi ndo nimeamua nije nikuombe msamaha. Naomba unisamee sana.
Wewe unasema Dikla. Kwani wewe ulikuwa mjui mke wangu?
Mimi nimeambiwa bosi kwamba wewe Dikla ulikuwa unamtaka, afu mimi bila kujua, na ndo maana eti ulikuwa unanichukia.
Nyie vijana mnashindana kitu. Ni kitu gani kinachowashinda mpaka mnafikia stage ya kuanza kuapiana? Kwa nini mnaapiana kiasi hicho? Toka nafika, nimetoka huko na waona, nimeshindwa hata kuelewa kwamba mnazozana kwa ajili ya nini kati wewe na wewe na huyu mnazozana nini? Eh? Laiti mngejua msingekuwa mnagombana. Ninyi ni watu wa damu hii moja.
Damu moja?
Mjomba, nimekuja nikusikilize ulichoniitia.
Yaani mimi nakushangaa. Hivi umerogwa au tuseme kwamba wewe mjomba mimi umenisaliti, umekuwa Yuda. Nasema wewe hata kunitembelea, hata kuja tu kutembea kwa mguu kwamba nikamuone mjomba kwamba mjomba ameshindaje, amekaaje, nini na nini, tusaidiane hata kashamba kadogo haka, nimsaidie hata kulima. Kwani nguvu zote hizo unashindwa hata kunisaidia mimi wewe?
Samahani mjomba, nitakuwa nakuja, nilikuwa nimetingwa kidogo.
Mjomba, una bahati sana kwa sababu baba yako amekuchukua ukiwa bado mdogo, ukiwa na umri wa kutambua mabaya na mazuri. Lakini sasa kuna watu wengi ambao hajaonyesha hata mashamba, hata eka hii. Wenzako wote aliozaa mko kwenye kama 10, lakini wewe umetambulishwa mashamba. Wenzako wote hawajui hata mashamba, wewe bahati yako umetambulishwa mpaka mashamba, si ndio? Kuna wengine ambao hawajui kwamba baba yako ndio baba yao. Usilojua kusumbua. Nyie ni kitu hiki kimoja, na ndio maana nawashangaa. Sijui mnachodadisi ni nini hapa, sijawaelewa toka ninapotoka kule, nawasikia tu kwamba oh, kametoka, oh, kamekuja. Ah bwana, mtajua na huko huko, lakini mimi mtanikumbuka.
Bosi anamchukia mfanyakazi kisa mapenzi. Bosi anamchukia mfanyakazi kisa mapenzi.
Bro, jana ulichelewa kwenye party.
Hawezi.
Alipita yule demu wako yule. Yobe. Demu wa kule ng'ambo kule. Pita sijui ungekuwepo pale blaza, wakapiga na lile ngoma la mimi ndo yule sijui nini na sifa zako sasa sijui ungefanyaje.
Aha! Lile ngoma lile.
Mimi ndo yule nilokupenda ila ukaniona kidampa. Mimi ndo yule nilogombana na ndugu zangu kisa wewe.
Alinipiga.
Ila sijagombana na nyie sasa. Hapo msije mkaanza kusema oh tumegona.
Unapenda hayo mambo bro.
Umeona? Sasa vipi?
Alipita yule demu kule.
Alikuwa anacheza?
Kuna jamaa alikuwa anamshikilia. Sijui ungekuwepo ingekuwaje na hilo goma la kidampa.
Shaanza kuharibu. Alikuwa anamshikilia. Kwa ndio uliko kwa umeleta mada huko. Kwa ndio mliko kwa mnanitafutia ni. Alikuwa anafanya nini? Mnanichora mimi.
Sasa usichukie.
Acheni mambo yenu haya.
Ninachokimaliza ni kwamba sijui ungekuwepo ingekuwaje, kwa sababu sisi anacheza ile ngoma na yule jamaa anatuangalia sisi, sijui na wewe alijua upo. Sema wewe
Ulichelewa kuja.
ulichelewa kufika.
Kwa ndio maana yenu hapa.
Alikuwa anakuimbia wewe.
Ndio mada ambayo mmeniletea.
Kila kicheza anatuchungulia sisi kidampa. Sijui nini kidampa.
Kweli hamna akili. Nina dogo zangu. Na wewe? Na wewe ulikuwa unamwangalia.
Sasa anamjua huyo sasa.
Sasa mimi ningefanya nini sasa?
Angefanya nini? Anamjua.
Ndio kitu ambacho mmefeli. Sasa mngeenda kuchapa bomba sasa, oh kidampa, kidampa, kidampa.
Ingefanya nini? Sasa bora ukuwepo. Maana mimi najua tu ungeleta vurugu bro wangu na kilembe chako hicho.
Sasa naona tusifike mbali huko. Sasa tulikoanza, oh kidampa, kidampa, sijui kalienda kakarudi. Sasa mimi hapa bana naona utaratibu wa tumbo hapa asomeki. Mambo si oh kadampa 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 kamfanya nini? Sawa wewe demu, tunaweza tukasema saa hizi mnaweza mkasema oh bana kalikwenda kakarudi. Yule demu alikuwa anacheza na wengine, kumbe nyinyi ndio ambaye mlikuwa mnachezwa naye. Yaani kifupi mnacheza naye. Sijui tumeelewana. Ila sasa tuache hayo mengine. Kinanili hapa tumbo bana. Wewe mwenyewe unaelewa. Hapa sasa cha kufanya maharage si yalibaki yalenda. Mandondo yalibaki.
Bro bwana. Maharage yalibaki. Kidampa.
Kinyanya. Wewe unaniambiaje hayo? Mimi naongea mambo mengine mkazana kidampa kidampa. Wewe jibu la kujibu bana, mboga hamna. Umekazana kidampa.
Nimesema mboga ipo.
Ah, mambo gani hayo unaniletea? Ah, jikoni sasa.
Unafanya nini bwana mdogo yupo. Leo zamu yako bwana mdogo, kapike kidogo na.
Bwana mdogo wapi? Huyu mgeni amefika juzi tu. Anayajua hata majiko. Wewe masufuria ndo size yako.
Afu bro, acha mambo yako bwana.
Hapo anaona dogo sasa sikia. Akikwambia kupika huyu nikiwa sipo goma. Sawa? Kupika. Sasa umekazana kidampa. Sasa kule kule jikoni ndo utakapokuwa unasonga ndo kaimbage kidampa kule.
Sasa mambo ya kidampa yanaingia.
Sio hapa. Kaa hapa. Au nao mko mnaimba kidampa huko? Alikuwa imbi.
Afu bro, acha mambo hayo. Sasa mambo ya msosi na kidampa yanaingiliana.
Wapi sasa?
Nitaka nikawashe moto.
Ukawasheje moto saizi sasa? Wewe nenda kawashe moto bana.
Afu bro, mwana mdogo amekubali kabisa kaashe moto, afu unaniambia mimi
Huyu mgeni na wewe uwage na huruma au alivyokuja hapa ndio umeona kisingizio cha kumpa makazi.
hapana. Na siku ngapi? Si siku kama tatu.
Nenda kawashe moto bana.
Afu bro, acha mambo ya ajabu. Afu hapo umeanza kunikera mimi. Bwana mdogo amekubali kabisa kaashe moto, afu namzuia.
Wewe dogo, ulizaliwa na Mkojani?
Yaani unaleta mambo mengine ya kisiasa hapa.
Wewe uende ulizaliwa na Mkojani. Wewe maana hiyo sio kawaida yako. Mtu gani mbishi? Au umekuwa wewe masepe? Eti wewe masepe tu tena. Tuache tu hapo.
Basi umeanza matusi.
Tulia basi na wewe.
Hapana, niongee ukweli, umeanza matusi.
Hamna. Hamna. Wewe nenda tukawashe moto. Kawashe tu moto.
Mimi nimesema kupika naenda mimi. Kuwasha moto akawashe bwana mdogo.
Huyu ataenda namtuma kununua mafuta. Akanunue mafuta. Ili yote vio vinajibalance. Ukitoka kuwasha moto lile sufuria la ugali si chafu chafu. Naligusa gusa.
Hilo ndio ilitakiwa ugusage na wewe sasa hapa. Mimi nikae kistaki siku moja moja sio mbaya na wewe bro.
Haya, nenda kawashe moto. Mimi nitagusa gusa.
Wewe uguse wewe sufuria. Nitakuwa sio mimi.
Sasa si ndio unavyotaka niguse guse. Haya, nitaligusa gusa. Kawashe tu moto.
Hapo poa basi.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu,
Malizia malizia chapu ili na mafuta ukanunue chapu mwenyewe. Maana naona naye huyu amekaa kiuchovu.
vita ya ndugu.
Afu bro, Unanikadiria sana.
Kawashe moto naye. Utaenda kununua mafuta, dogo amechoka hapa na wewe. Sasa hapa wewe yani akikutuma kazi yoyote, akikwambia fanya hichi, uambie nimechoka unaumwa, sawa? Lifanye kazi wewe. Na hapo subiri lipike, likishapika tule, tupite hivi. Libaki tunaliambia lioshe na vyombo. Sasa wewe kazi siku moja akupe kazi afu ufanye nikute mimi. Kazi nikupe mimi, sio akupe yeye. Sawa? Ili tumwa letu lifanye kazi wewe. Tumetoka mama tofauti. Yeye mwenyewe ndo atajua mzee alikolipata ndo atakwenda kulirudisha.
Yaani wewe ni kununua ndizi mimi. Hivi huna adabu. Yaani mimi nakulisha vingapi? Kwanza dada yangu mwenyewe nimeishi naye. Bado nije kwako nawe nikununulie. Ina maana wewe una akili timamu kabisa. Baada ya kununulia mimi, yaani nikununulie wewe tena. Basi yai inazaa kuku. Kuku ikazaa yai.
Mjomba acha basi yaishe. Naambie sasa umeniita kwa sababu nilikuwa nakimbia huko.
Sasa nikasahau mjomba. Nilichokuitia huyu ndugu yako. Unamuita Tony, sijui unaishi naye, sijui unafuka kama jini. Kila wakati mimi ananitukana. Kila tukikutana matani matani. Mimi utani sipendi. Sisi tulishazeeka zamani.
Basi sawa mjomba. Mimi nitaongea naye lakini mimi hawezi kunielewa kabisa. Mimi mwenyewe naishi naye kwa shida hivyo hivyo. Mzee Makalio anakuja kesho kutwa nadhani. Ningependa nitakuunganisha naye ili uongee naye kwa sababu mimi Blaza Tony hawezi kunielewa. Yaani anielewi kila kitu ambacho naongea naye. Yaani lazima tu aje juu. Sasa hata nikimwambia habari zako tu lazima ataanza kunipokea mara sijui nini. Mjomba nakuomba tu atakapokuja mzee umwambie wewe mwenyewe.
Yaani wewe umeanzaje kuishi na jitu ambalo ni jamba wazi lile ambalo mimi mwenyewe naliogopa. Siku moja imenikunja na kunishika na kuchana shati yangu. Wewe unaishi na nyoka ndani. He? Huyu mtoto una maajabu. Mjomba, nitegemea kwamba ndo kwa kukimbilia. Alinikunja kabisa, alinishika na shati. Alichana shati yangu hapa.
Ni kweli mjomba, ana tabia za ajabu, mimi mwenyewe simuelewi yani. Yaani mimi mwenyewe ananinyanyasa, yani sielewi kitu. Kwa lakini mzee akija utaongea naye. Nadhani atakuelewa kwa sababu mzee akiongea naye huwa anatulia kidogo.
Vita ya ndugu, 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 vita ya ndugu.
Karibu. Karibu. Vipi? Popo.
Na tukalangie nini? Mambo fresh.
Ni kweli nataka nipike kidogo bwana mdogo, si unajua?
Tusifike mbali basi. Nilikuwa namuulizia brother Tony hapa ni msimu nimempata.
Ametoka kidogo.
Ametoka tena. Kuna vitu aliniagiza nimletee hapa.
Kweli?
Sasa
Ametoka kidogo, kamtafute kamcheki hata pale juu.
Sawa basi, haina shida. Haina shida.
Afu bwana mdogo, njoo nikuulize kitu. Ezi. Vipi kuhusu shule? Sielewi saa hizi sikuoni na kuona tu umekaa kisela. Mambo mengi nini, umenyoa kiduku.
Nipo tu.
Shida nini?
Hamna blaza, mambo mengi. Sio hata sisi wazee wa hivi. Kwa nikaamua tu nichepuke kidogo.
Da. Kwa unamaanisha umeacha shule?
Nimeacha.
Unatakiwa usome.
Ya shule na siku. Sasa shule kama haipo shule kichwani ni haipo. Mimi nikuage mambo ya shule tushapita huko eh. Shule tuachie watoto eh. Sema nini blaza? Gonga gwara.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Tusha Mpoteza kashakuwa msela huyu. Cheki hata shule kaacha.
Karibu mdogo wangu.
Asante kakaangu, za hapa nyumbani mnaendeleaje?
Nzuri tu mdogo wangu. Pale na masomo lakini. Naona upo na kijana hapa kidogo basi sijamjua ni nani.
Oh kaka, kuhusu huyu ni kijana mwenzangu, ni kama rafiki yangu. Nimetoka naye huko chuo, tulikuwa tunasoma. Kwa ni rafiki yangu, nipo naye kwenye masomo. Kwa hiyo nimeongozana naye, naye anatokea hapo kwenye kijiji cha jirani. Kwa hiyo nimeona sio mbaya nikiongozana naye hapa aje atusalimie.
Ah, okay, hapa nimekuelewa mdogo wangu. Kijana, karibu sana. Karibu, jisikie upo nyumbani.
Asante sana kaka, nashukuru sana.
Kaka vipi? Mbona toka nimefika hapa nyumbani wifi simuoni? Yupo wapi? Au ndio kusema bado yupo kazini?
Dada yangu hapa swali nani ulio swali hilo ni zito sana. Lakini sana nini? Labda nitoe wasiwasi tu. Kama nilivyosema wifi aliondoka na sijajua kitu gani kilimtoa hapa. Sawa. Kama unavyoelewa mtu akisikia maneno mtaani anaweza kufanya nini? Akatoka tu. Kwa ndio hivyo na akaamua kuondoka, basi nikaenda hadi kumbembeleza, wale wakanikatalia, nimembeleza sana. Hadi kwa pale nimemfuata kwao. Umeona? Lakini bado hataki. Kwa hapa nimetulia tu hapa, hata sielewi. Kwa nilivyokuona umefika hapa na kijana hapa nimefurahi sana. Kwa sababu najua hapa tunaongezeka tena, maana naishi mpweke.
Nawe kaka umeshaanza sasa, naonekana umezidi. Kisa cha wifi kuondoka hapa nyumbani nini? Lazima kuna tatizo na chanzo ni wewe. Kama umeenda kwa umembebeleza wewe, ukabebeleza, wifi kagoma kurudi hapa nyumbani, inaonekana wewe hapo ndio una chanzo. Kitu gani ulichomfanyia wifi? Wifi yangu yani mimi huwa naongea naye vizuri na wifi yangu hapa singeweza kuondoka hapa nyumbani bila tatizo lolote. Inaonekana hapa kaka kuna chanzo cha wifi kuondoka. Nataka uniambie vizuri. Wifi kaondoka, kuna nini katikati yenu kinachomsibu wifi hadi agome kule kwao akatae kurudi hapa nyumbani? Niambie. Yaani nataka uniambie. Yaani na wifi kama hatarudi hapa nyumbani, mimi na wewe maelewano ni hamna. Namtaka wifi.
Ndo vita Mungu iokoe vita, namchukia mfanyakazi kisa binadamu ae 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 awasomeki ae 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 we binadamu ae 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 aweleweki ae ae ae.
Ya mtoto Eze, Tony Master, Oya, Kevi, Bosi, BARAASAJE, BKMAN, Lapcha, Mzee wa Midogi,